Habari za wakati huu, wewe ambaye unafuatilia Swahili Media. Kwa sasa taifa lipo kwenye wakati wa majonzi baada ya taarifa ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kufariki dunia. Taarifa rasmi iliyotolewa kwa umma na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia televisheni ya TBC usiku wa Machi 17, 2021 majira ya saa 5 za usiku imeeleza kuwa Rais Magufuli amefariki dunia kwa maradhi ya moyo akiwa katika hospitali ya Mzena jijini Dar. Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo wa mfumo wa umeme. Nchi itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Tuangazie wasifu wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni mwalimu na mtaalamu wa kemia akiwa na shahada ya uzamilivu PhD. Rais Joseph Pombe Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 huko Chato mkoani Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Chato kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1974. Mwaka 1975 alijiunga na seminar ya Katoke iliyo Biharamulo, Kagera kwa elimu ya sekondari na kisha kujiunga na shule ya sekondari ya REC iliyoko Mwanza hadi 1978 alipohitimu. Mwaka 1979 alijiunga na shule ya sekondari ya upili ya Mkwawa huko Iringa kwa ajili ya masomo ya kidato cha 5 na cha 6 na kuhitimu mwaka 1981. Mwaka 1981 hadi 1982 alisomea stashahada diploma ya ualimu wa masomo ya sayansi katika chuo cha ualimu cha Mkwawa. Magufuli aliamua kujiendeleza kwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1985 hadi 1988 alipotunukiwa shahada ya ualimu katika masomo ya kemia na hisabati. Mwaka 1991 hadi 1994 alisomea shahada ya uzamili ya kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania na chuo kikuu cha Salford nchini Uingereza. Mwaka 2009 alitunukiwa shahada ya uzamivu PhD ya kemia kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kati ya mwaka 1983 na 1984 Magufuli alipitia mafunzo ya kijeshi kwa mujibu wa sheria kwenye kambi za jeshi la kujenga taifa Makutupora, Dodoma, Makayuni, Arusha, Mpwapwa na Dodoma. Baada ya kufuzu stashahada ya ualimu, alifundisha masomo ya hisabati na kemia katika shule ya sekondari Sengerema kuanzia mwaka 1983. Baada ya hapo, Magufuli akafanya kazi kama mkemia katika chama cha ushirika cha Nyanza huko Mwanza hadi mwaka 1995. Nyota ya Magufuli ilianza kung'aa katika siasa Alipogombea na kushinda ubunge eneo la Chato mwaka 1995. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi, nafasi aliyohudumu hadi mwaka 2000. Baada ya uchaguzi mwaka 2000 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi, nafasi aliyohudumu hadi mwaka 2016. Alipohamishwa kwenda Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi alipokaa hadi mwaka 2008, huku mwaka 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi kwa mara ya pili na kudumu kwenye nafasi hiyo hadi mwaka 2015. Mnamo tarehe 12 Julai 2015 alichaguliwa kuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM akiwa na Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza. Tarehe 29 Oktoba 2015 alitangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura 8,882,935 sawa na asilimia 58.46. Magufuli aliapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 5 Novemba 2015. Mnamo tarehe 30 Oktoba 2020, Tume ya Uchaguzi Tanzania ilimtangaza tena John Pombe Magufuli kama rais kwa muhula wa pili kwa kupata kura milioni 12.5, hiyo ikiwa ni sawa na asilimia 84, akiwa amemshinda mshindani wake wa karibu Tundu Lissu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyepata kura milioni 1.9. Na hiyo ndiyo historia ya rais ya aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Naitwa Chicharito Jeyara. Hii ni Swahili Media. Nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote.